Leo hii ndani ya kijiwe cha bodaboda hapa mjini Kigoma nimekutana na mashabiki wa Simba na Yanga wakizisifia jezi zao za msimu huu ambazo wanaenda kushiriki nazo katika Champions League pamoja na shirikisho. Pembeni yangu nina mashabiki wa Simba, vile vile na mashabiki wa Young Africans. Je, ni nini wanacho na nini watajinadi juu ya jezi zao mpya? Mnasemaje?
Mimi nachosema kwamba kwanza ametia aibu. Umenitia aibu kwa sababu bwana mdogo huyu anatetea nani jezi ya Simba. Jezi ya Simba yani katika msimamo wa ligi au jinsi nilivyoiona kwa picha halisi naifananisha na kampuni ya ulinzi wa security. Kuna kampuni moja ya ulinzi hapa Kigoma inaitwa Security. Huwezi kufananisha jezi ya Yanga na jezi ya Simba. Huku ni kuvunjiana heshima. Ni kuvunjiana heshima kabisa. Yaani dogo wakati anasifia jezi ya Simba, nimesikia roho inaniuma sana.
Hizi hapa, hizi hapa.
Nimesikia roho inaniuma sana. Jezi ya mwananchi hii, jezi ya mwananchi ninavyoiona hapa ni jezi ya kimataifa.
Hiyo jezi tunaenda hadi ukweni blaza.
Jezi ya kimataifa. Huwezi kufananisha na jezi hii ya security.
Yaani bado sana, bado sana.
Jezi ya ulinzi kabisa.
Kitu gani kinachofanya hasa uweze kuhisi kwamba jezi ya Yanga ni jezi ya kimataifa zaidi, na kwa nini uiseme kwamba jezi ya Simba ni jezi ya security?
Yaani ukiangalia tu hata quality yake. Quality yake jezi ya Yanga ukiangalia ina muonekano mzuri, ni jezi ambayo inang'aa, ni jezi ambayo ukivaa unaonekana kabisa wewe ni mwananchi. Sasa jezi ya Simba imefananishwa na jezi za ulinzi hao wanaolinda kwenye mabenki, wanaolinda sehemu mbalimbali. Ni jezi ambazo ni nyekundu, hazina mvuto wowote. Yaani kiukweli mimi nasikitika kuona bwana mdogo, kwanza huyu ni mtani wangu wa jadi, ila kwa leo umenikorofisha na amenikera sana.
Ndio naamini. Yaani nyewe bado ni utopolo mwanzo mwisho.
Jezi ya Yanga ni jezi quality.
Yaani bado ni utopolo na unabiki.
Yaani kama tulivyo kimataifa ndio jezi quality ninavyokuambia mshaji.
Mwana Simba, ni kweli unakubali kwamba jezi ya Simba ni jezi ya security?
Bado sana, bado sana. Yaani wataongea sana ila bado sana, bado ni utopolo na mpaka mtoe. Yaani mtatoa miaka yote ila bado mnatusoa jezi. Yaani bado sana, hizo sio jezi. Mnatuletea nyavu. Yaani bado sana kwa Yanga kutufikia sisi. Nyozi tunazo hata sisi ni quality.
Yes, ndugu yangu kwanza nataka nimwambie kitu kimoja. Jezi ya Yanga ni ubao wa matangazo. Ule ni ubao wa matangazo, sio jezi. Wewe angalia quality ya jezi ya Simba. Ni mbovu sana, yani ni ubao wa matangazo. Angalia jezi ya Yanga jinsi ilivyo. Jezi imetulia. Jezi ukivaa unaonekana quality kabisa ni mwananchi wa kweli kweli. Sasa jezi ya Simba imejaa maandishi mwili mzima. Mgongoni maandishi, kifuani maandishi, begani maandishi, kila kona ni maandishi. Rangi yake yenyewe nyekundu.
Ukienda hivyo
Ni kampuni ya walinzi security guard nakwambia. Huwezi kufananisha.
Lakini wana Yanga, lakini kuna swala ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwamba jezi za Yanga zimekuwa zikitoka katika mfumo wao ambao umezoeleka. Jezi ya njano imekuwa sasa ni jezi ya gold, na kijani ya sasa wanasema kwamba eti inaelekea kwenye blue, wana Simba. Je, ni kweli ama?
Unajua nini blaza? Kila siku huwa panapo na biashara huwa inabadilika na mfumo huwa unabadilika. Huwezi kuwa kila siku vile vile. Lazima uoneshe utofauti. Sisi Yanga ni wa kimataifa na ni wakubwa. Kwa hiyo lazima tuoneshe ukomavu wetu na ukubwa wetu. Tumebadilika ndio, lakini hatujatoka kwenye njia yetu. Jezi inaonekana na uhalisia wa kijani upo. Kwa hiyo wala hamna kilichobadilika. Ila lazima tuoneshe utofauti, sio kila siku kitu kile kile. Wao wameshinda, ndio maana kila siku wana base pale pale, wameshindwa kufanya chochote. Jezi ya Yanga unaenda hadi ukweni shehe, umeona kile kitu? Kia hata ukweni unaenda unaheshimika shehe.
Usiende mbali kwanza, hata kuswali unaenda nayo. Jezi popote inafiti. Popote pale jezi inafiti.
hauwezi ukaenda kusali na jezi ya magorofa na sabuni.
Wewe mdhamini wa juisi blaza, mdhamini unaweka kola.
Jezi na ramani za gorofa, jezi na ramani za gorofa, masabuni, uende nao msikitini jezi.
Unaenda nao hadi ukweni blaza.
Nachokwambia mdogo wangu sikiliza.
Hakuna quality.
Nachokwambia sikiliza. Namshauri sana mdogo wangu. Ngoja. Namshauri kwanza mdogo wangu. Huyu mdogo wangu namshauri kitu kimoja.
Ndio, mimi ni mtani wako mjani, yani mtani wako.
Kama chama mwenyewe kahama kaona kule hakufai, wewe unang'ang'ania nini?
Wewe ni nani?
Nafasi yetu tunayo.
Chama tu mwenyewe katoka.
Kama chama kaondoka, wewe unang'ang'ania nini?
Wewe ni nani unang'ang'ania huko? Njoo basi.
Yanga timu la wanawake, Yanga timu la wanawake.
Unang'ang'ania nini? Kwa nini uumie moyo kila siku?
Msimu wote mnatoa jezi za magorofa.
Kwa nini uumie moyo kila siku? Sisi tunaamini kabisa wananchi.
Msimu wote mnatoa jezi za magorofa.
Ukishangilia Simba nani muda wote una manunguniko.
Yaani Yanga hauwezi ukanitoa hata kwa, yani Simba unatoa hata kwa ngumi.
Timu yenye pressure blaza, njoo
Ukishangilia Yanga muda wote una furaha.
Simba unatoa hata kwa
Yanga unenepe.
Jaribu kuangalia,
ngumi, yani kwa
Ye njoo Yanga unenepe.
jaribu kuangalia. Jaribu kuangalia, hakuna mwana Yanga ambaye hana furaha. Popote pale mwana Yanga ana furaha. Popote pale ana happy.
Je, Young Africans imetoka kupoteza mechi mbili, inaelekea CAF Champions League na uzi mkali kama mnavyosema. Je, unaiona Young Africans ya aina gani ndani ya CAF Champions League?
Haya ni matokeo tu.
Blaza, nizungumze tu upande mwingine. Yaani Yanga sasa hivi ya kimataifa ni jambo lingine kabisa. Nyewe wenyewe mmeona msimu uliopita miwili tumefanya vizuri sana. Na nahakikisha msimu huu lazima tutafanya vizuri. Tuna quality nzuri, tuna wachezaji wazuri, alafu pia motisha ya mama. Ile hela ya mama ndio inatuvuruga blaza. Amini tutafika mbali sana. Tutafika mbali sana.
Mwana Simba, unaiona ipo sawa na wewe unaonaje timu yako kuelekea shirikisho?
kwa timu yangu mimi naiamini 100% Na nahisi msimu huu lazima tutatoboa tu, yani kwa vyovyote tutatoboa.
Kabisa kabisa.
Yaani kwa msimu huu hapa lazima tutatoboa kwa vyovyote. Naamini lazima tutaingia.
Blaza, 6 26 tumeshafungua, ni Dube Day, tunafungua palipofungwa. Tushamaliza kila kitu, wewe njoo uone.
Milioni 10 za mama zinachanganya blaza hizi.
Simba leo hii wameweza kutambulisha jezi yao, lakini wamesema tarehe 24 ya mwezi huu ndipo wanaenda kufanya msako na msukurukwinyo kama wanavyosema kwamba wakwenda kuzunguka mtaa kwa mtaa kuionyesha jezi yao. Je, unaona hili swala limekaaje kwamba ni swala zuri kwamba kuitambulisha jezi then unakuja tena kuionyesha mara ya pili kwamba unaizindua, ni kweli?
Jezi ni quality, ndio maana nataka fanye zungusho kutokana na jezi zisipotoka ni quality. Na ile pale itapokelewa na watu lundo sana kwa kununuliwa.
Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Kwanza baba sikiliza.
Hawana kitu ndio maana kinajitembeza blaza.
Yaani kwa nyinyi hamwezi mkanisumbua kwa chochote.
Kwanza brother, nataka nikwambie kitu kimoja.
Hamwezi mkanisumbua chochote.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa wadogo zetu wanafeli. Wanafeli kwa sababu gani? Yaani wanazindua mara ya pili wanatafuta kiki, washapotea. Kwa watafuta kiki ili waweze kufuka upya. Lakini si wananchi, tunawakaribisha tarehe 26. Tarehe 26 ni siku ambayo tunafungua kila kitu.
Tunafungua minyororo ya Dube dogo, njoo uone.
Yaani mdogo wangu uje upate furaha,
Yaani bado
Alafu hela ya mama imetuvuruga,
aje apate
sana.
hela ya mama
burudani.
Mimi najua ni utani
imetuvuruga.
Aje apate burudani.
wa jadi.
Mbona kama mmefungwa na watoto wadogo sana?
Najua
Mmewanyima wakubwa, mmeenda kuwapa watoto. Mlikuwa mnamaanisha nini?
Hilo ni game.
Game kiaje?
Tuna kocha wa Ujerumani, tuna kocha wa Ujerumani blaza.
Hilo ni game.
Sasa hivi tunacheza mpira wa Kijerumani.
Hatuangalii mechi mbili, hilo ni game. Hilo hapo ni game.
Hamna game la hivyo.
Ukisema hivyo wewe mwenyewe ushapigwa mara nyingi tu.
Game gani? Nimepigwa mara ngapi?
Usiangalie tumefungwa na wadogo zako, kwa hata wewe ni mdogo.
Wewe umefungwa na timu ambayo, yaani timu ambayo yani ambayo haiwezekani ikufunge wewe.
Mashujaa ili kutoka kwenye mashindano, unakumbuka? Ni timu ndogo au ni timu kubwa?
FA
Nakumbuka, nakumbuka.
FA Mashujaa ilikutoa.
imetoka, sasa mlikuwa mko vizuri.
Yuko na mangapi kwenye ligi ya Tanzania?
Mpira una matokeo matatu shehe.
Hata ngoja nikwambie tu.
Kuna kudraw, kuna kufungwa na kushinda. Haya matokeo ambayo tumeyakubali sisi tumepoteza kwa Tabora. Lakini hawa ni mai wetu. Hawa ni mai wetu, kila siku watapokea tu. Yaani wenyewe kimvuli chao wajifichie kwenye timu zingine, ila wao uwezo hawana. Wataendelea kutusubiria kwa sababu sio mara moja mara moja. Tumekutana nao sasa hivi msimu huu mara mbili. Ufunguzi wa ligi tumewafunga na kwenye ligi pia nimeshamfunga. Hana uwezo wa kunifunga, atafute mbinu nyingine.
Kwanza ngoja acha nikujibu.
Hana uwezo wa kunifunga.
Swala la kumfukuza kocha. Swala la kumfukuza kocha. Huwezi kujua mambo yaliyoko ndani kwenye mpira. Kocha anaweza kawa mzuri uwanjani, lakini ndani hauwezi kujua na nini.
Kiswahili fasaha, kocha, they hired to be hired, they are fired to be hired.
Huwezi kujua. Huwezi kujua na nini.
Wanaajiriwa ili wafukuzwe.
Yeah. Yule ni mwajiriwa tu.
Slogan yote duniani.
shida, yani shida kumfukuza kocha ni msimu mlivyopigwa tu ile goli kwa timu. Yaani mmepata na asili ya kumswaga kocha.
Sio kweli, sio kweli.
Ndio ukweli uko hapo.
Hauwezi ukajua yaliyoko ndani ni yapi. Yule ni mwajiriwa.
Yaani nyewe bado ni utoporo tu.
Kwani nyewe mshafukuza mangapi?
Yaani bado ni utoporo tu.
Nyewe mmefukuza wangapi?
Yaani bado ni utoporo, bado sana.
Kocha kwenu Simba hajatoka?
Bado sana. Sisi ni wanaume, sisi ni wanaume.
Hajatoka. Ashatoka.
Bado hajatoka.
Ina maana sina nikwambia kabisa.
Young Africans wakiwa wanajidai bwana, wakiwa na kocha Mjerumani vile vile wakitamba kwamba tarehe 26 wanaenda kumfungua Dube Prince Mpumelelo.
Tarehe 26 tarehe 26.
Je, ni kweli ama ni vipi? Hili ni swali ambalo tunawaacha Watanzania.